Naombeni hivi vyoo mvitunze. Sisi shirika la Karimu tunakagua kama kweli mnavitunza. Kwa hiyo hivi vyoo tunawakabidhi leo na wanafunzi waanze kuvitumia. Bila shaka mmeona ina michoro mbalimbali ya kutoa maelekezo. Wasichana mkiwa kwenye siku zenu mnaona kwamba kuna sehemu ya kuchoma zile taka ngumu, incinerator, na pia muoge. Kuna sehemu za kuoga kule tumetengeneza bafu. Sawa eh? Kwa hiyo naombeni wanafunzi vile vyoo, si mnakumbuka vile mlivyokuwa mnavitumia eh? Vibaya kweli. Kwa hiyo naombeni sasa mvitunze ili sio kwa ajili ya kizazi hiki tu na kizazi kijacho. Kuna tabia wanafunzi wakiwa wanakaribia kumaliza form 4 wanavunja vunja miundombinu. Aisee, mkivunja tutawakamata. Sawa wanafunzi? Kwa hiyo mlinzi namba moja wa vyoo vizuri ambavyo vimejengwa ni ninyi wanafunzi. Namba mbili ndio walimu wanasaidia kusimamia kwamba vyoo vile vinaendelea kutunzwa na kama kuna kitu kimeharibika kifanyiwe ukarabati. Wanafunzi hapo sawa eh? Naamini mmevifurahia vile vyoo, si ndio eh? Ni vizuri eh? Mimi mwenyewe nimevipenda. Mimi mwenyewe kwenye maisha yangu sijawahi kutumia vyoo kama vile. Lakini ninavijenga kwa sababu nawapenda wanafunzi wapate huduma nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru sana kwa kuja siku ya leo. Tunaamini umeona vyoo vilivyo vizuri na utatufungulia vyoo vyetu ili kuanzia muda huu leo wanafunzi waweze kutumia vyoo bora vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi, shirika la Karimu pamoja na halmashauri yetu. Na nipongeze pia halmashauri ya wilaya Babati, Mheshimiwa mgeni rasmi. Yaani katika sehemu ambayo mimi sitamani kuondoka ni halmashauri hii. Tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkurugenzi wetu, kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini pia kwa mkuu wa mkoa. Yaani sisi halmashauri inatusapoti kwa nguvu zote. Hakuna mradi ambao tuliofanya hatujapata support ya serikali. Kwenye hivi vyuo tumepata milioni 7.5, kwenye hostel ya watoto wenye mahitaji maalum tulipata milioni 80 pale Dadakati. Kwa hiyo mnaona jinsi gani serikali inatuunga sisi mkono ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele. Vile vile hata ile zahanati ya Sahayo tulipata fedha kutoka serikalini ambayo serikali ilitusaidia kujenga vyoo, sisi tukajenga majengo. Kwa hiyo tukishirikiana hivi sisi wadau wa maendeleo wa shirika la Karimu na serikali tutaweza kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niishie hapa. Kwa ufupi, hiyo ndo kazi kubwa ya shirika la Karimu. Tumejiwekeza sana sana kwenye miradi ya maji, elimu, afya. Lakini pia hatujasahau kutoa elimu jasiriamali na elimu ya vikundi hivi vya kuweka na kukopa akiba. Na sisi huwa tunafundisha kwanza kabla ya kutoa chochote. Kwa hiyo pia niwaombe wananchi wa Dohomu waendelee kujiunga kwenye makundi, njooni kwetu mjisajili, mfundishwe, mpate elimu namna gani ukipata shilingi 100 uweze kuizalisha shilingi 100.